Kabisa bana. Eh bwana, kwanza mimi niseme afadhali leo kulivyokucha. Jana kama mngekuja kunihoji, sijui kama yani nilikuwa nimeghafilika sana.
Kereketwa.
Nimeghafilika sana. Afrika imeona, dunia imeona, wana sports wameona kilichotokea uwanjani jana. Kwa nini jamaa tunafanyiwa sisi hivi? Hey, CAF, do you see the match of Young Africans versus Mamelodi Sundowns?
Ehe.
That referee it is cool. Why?
Eh?
Referee. Okay, we have VAR.
Yes.
Ile VAR ina kazi gani? Eh?
Kombe onewa.
Tumeonewa. Hata wewe ndugu mwandishi unaona, unajua kabisa moyoni mwako, unajua kabisa Yanga kwa jana tumeonewa. Haiwezekani, yani matukio sijui ya faulo unakwenda kujiridhisha kwenye VAR, lakini kwenye goli wanautata nalo, na hata malenzimeni wamebaki wamepigwa butwa, wanaona kabisa mbona lile ni goli eh?
Kini goli na utata nalo.
Lakini kilichotokea kaka Kaganda tu eti anasubiri sijui aitwe, unasubiri uitwe na anasikiza simu ya nini?
Anasikiliza simu.
Nani akajiridhisha kwenye VAR ili kusudi utoe maamuzi sahihi, lakini akatoa maamuzi kutokana na maelekezo maalum. Je, kwa mpira wetu Afrika tutafika?
Okay.
Hatuwezi kufika. Mimi niwaambie hata wale labda wale wenzetu wale wa pembeni pembeni, hata kama wataanza sijui kutucheka sijui nini waongee, lakini show wameiona, kazi wameiona, timu yetu imepambana, kila mchezaji katoa jasho, katiririsha jasho kuhakikisha tunapata matokeo chanya, isipokuwa yale matokeo ambayo refari ndiye kalazimisha sisi tubaki.
Ah.
Sisi tumequalify.
Nyie mna qualify?
Yes, of course. Tumepambana tume qualify.
Basi basi basi, pole pole pole.
Sisi kaka, sisi tumequalify kwenda nusu finali, ila refari ndio kasababisha sisi tusiende nusu finali eh? Kwa nini jamani tunafanyiwa hivi? Na sisi tunawaambia dhuluma huwa haijawahi kumwacha mtu salama. Huyu Mamelodi kwa mpira wake huu, yani analazimisha na amekuwa katika profaili hii ambayo watu wanamchukulia kutokana tu na wachambuzi, yale mahaba tu ya mahaba nini wanakuwa wanamkuza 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 lakini hawana uwezo huo ambao watu wanaufuatilia katika mitandao ya kijamii ambao watu wanakuwa wanauzungumzia.
Yaani hawana uwezo huo.
Angalieni vijana wetu, bado tumekosa sisi wachezaji wetu karibu key players wale wale watatu eh? Mwisho wa siku mbungi ilivyopigwa umeona kabisa. Je, just imagine Pacome ndani, Khalid Aucho ndani, Yao Kouassi ndani, wewe huyu Mamelodi hapa tu kidimba tu eh?
Asingefika penalti wewe. Asingefika penalti.
Asingefika penati na hata jana hajafika penati, ni refa tukafanya hivi, yani refa that is a moyo unamwambia lile ni goli, ila sasa anafumba macho, hamna goli hapo, hataki kuelewa, hataki kusikiliza.
Kaja. Ah. Hataki kuelewa.
Lakini sisi ni mabingwa, sisi kweli ni wapambanaji, sisi hatujaiangusha nchi yetu, sisi hatujaidhalilisha bendera ya taifa, hatujaidhalilisha Yanga yetu. Wachezaji, mashabiki wote tumepambana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri na matokeo tumepata. Basi tu hii imeshatokea, lakini niwaambie Mamelodi Sundowns and you refa, I'm telling you sure from my heart that is kutudhulumu sisi. Why you the eh? Just go at the VAR. Nenda kwenye VAR, angalia, jiridhishe. Unatufanyia sisi namna gani, mambo gani haya? Deni hili ni deni, deni Mamelodi Sundowns, tuna deni na nyinyi.
Okay, sasa
Kisasi hiki ni kisasi mmekitengeneza, tunawaambieni Mamelodi Sundowns, hiki ni kisasi. Kwa mpira huu hamtofika popote. Mpira wa mama ni bebe, mnategemea kubebwa. Mpira huo hamtafika popote, na hiki kisasi tumekiandika tena kwa wino wa moto. Tutakutana South Africa, sisi ni tutakutana South Africa, tutarudi tena kwa mara nyingine inshallah, tuombe uzima na kuambia tutakutana, watakuja Tanzania, tutakuja South Africa kwa mara nyingine hapa hapa Mbungi.
Ah, kwa nye ni people.
Mimi kwa nini nakwambia hivi? Hii nakwambia kwa sababu ya Engineer Hersi mimi ninavyomjua.
Nipe simu, nipe simu. Ehe. Rais.
Oya, wale timu wale wenzetu wale pembeni pembeni, tuvumilieni.
Kinachokwenda kutokea katika usajili msimu unaokuja, nyinyi oya, ujue sisi tunataka kombe la klabu bingwa. Kaka, si kombe unajua tunataka. Na rais wetu sasa nakwambia, yani anapenda sana sifa. Na sisi Yanga tunapenda sifa. Na wao ambao wameshika mipini wanajua kabisa Yanga tunapenda sifa. Biashara imani na vyakuza uwe navyo. Tunapenda sifa na wachezaji wazuri tunaleta kweli. Dada kisubiri sasa kwenye usajili.
Umesema timu hizi mbili ziwe na uzalendo, au sio?
Yes.
Wewe mwenyewe ukakubali tuwe wazalendo.
Ndio.
Watu wasapotiane.
Ndio.
Umeenda South kuwakilisha taifa, umeenda Cairo kuwakilisha taifa. Mbona cheka sasa mimi sijamaliza? Semaji bana, kabla mechi yenu baada ya kuisha tu. Kuna video ilitrend sana. Ikimuonesha amefurahi sana
Right. Mimi niwaambie Ahmed Ally. Kuna ndugu yangu mmoja mwananga alishasema ni Simba walichokifanya Ahmed Ally yule ni kama mtumbuizaji yule wa kwenye meli ya Titanic. Meli linazama, yeye kakazana
Anawalilisha watu.
Anawapigia.
Yaani meli inazama?
Wao kumbe huko wanakufa. Ndicho kinachotokea kwenye timu ya wenzetu. Timu ni libovu, haliwezi kujishikilia, haliwezi kusonga mbele katika mashindano makubwa ya aina yoyote. Miaka mitano anakwenda anaishia robo finali. Huu ni mwaka wa tano, msimu wa tano mfululizo anakwenda anaishia robo finali. Haya, leo hii ukiitwa mwaka robo unaona kama umeonewa. Ahmed Ally yeye kazi yake kutumia yale mafanikio ya Yanga kuyadhihaki.
Okay.
Ili kuwapoza mashabiki wa Simba. Lakini mimi niwaambie, sisi Ahmed Ally hatusumbui, hatushughulishi. Kashatoka kwenye nafasi yake, kwenye taaluma yake, amehamia kwenye ushabiki. Sisi yule tunamuona kama shabiki mwenzetu tu. Na vile anavyofanya, na sisi tunataka hivyo hivyo, aendelee hivyo. Baba, endelea hivyo hivyo, wafanye wenzako mazuzu, mazezeta, masalampire mpire, hawana akili. Wewe unajiona wewe mjanja, unawafunika funika ili nyie muendelee kuwapiga na kuwafinya finya, mfanye mambo yenu. Na mashabiki ya Simba haijielewi, inaona kabisa huyu anatupoteza. Kusema ukweli hamtaki. Mkiona Yanga kafanya vizuri, mmekazana tukuweka vilinge kwenye kao, kwenye wapi, kuzihaki mafanikio yetu ili na nyie muonekane mpo. Sasa mimi nakwambia Ahmed Ally, hautushughulishi, hautusumbui na wala haitustui. Tukutane Tanzania kudadaradeki kwenye ligi kuu, tukutane kwenye FA, tukutane mbele, kwa sababu sisi tuna imani hakuna timu yoyote sasa hivi ya kutusumbua sisi. Dodoma wenyewe wajipange. Pange kwa mziki huu waliouona tuliocheza na Mamelodi au niseme wa klabu bingwa, hii ni salamu tosha kwa wao. Sisi tunarudi kuhakikisha yani hakuna timu tutakayoiacha salama. Inshallah sisi tuombe uzima kwa wachezaji wetu, management yetu, tuwe kwanza tufike salama Tanzania, mambo mengine yaendelee. Mwenyezi Mungu atubariki sana. Mashabiki wenzangu popote pale mlipo, tuendelee kuiombea timu yetu, imefanya vizuri. Hata barua yenyewe ya mama kwa Young Africans umeiona. Yes, tumepongezwa sisi wewe famasiani. Asante.